Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa easttv. Leo nimekuja na stori mpya kutoka kwa mke wa Kobe Bryant. Bwana mpenzi mtazamaji wa easttv, leo ni siku nyingine tena ambao kwa mara ya kwanza mke wa Kobe Vanessa Bryant amezungumza baada ya kifo cha mmewe mpendwa Kobe Bryant pamoja na mwanaye Gianna Bryant katika ajali ya helikopta iliyotokea tarehe 26 Januari 2020.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanessa Bryant ameandika maneno mengi ambayo yanaashiria maumivu anayoyapata au aliyoyapata kutokana na kupoteza wapendwa wake Gianna na mume wake Kobe.
Katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kuwa ningependa kumshukuru Mungu na watu, mamilioni ya watu walionipa sapoti katika kipindi hiki kigumu ambacho kinanipitia kwa sasa.
Katika kumpoteza mpendwa wangu, mume wangu mpendwa Kobe Bryant na mtoto wangu mpendwa Gianna Bryant, ambaye poteza mume wangu ambaye alikuwa ni beautiful father, alikuwa ni baba mzuri kwa watoto wangu. Akawataja watoto wake kwa majina kwamba Natalia, Bianca na Capri.
Vanessa Bryant anasema sio maneno yanayotosha kuonesha jinsi gani alivyokuwa anampenda mwanake Gianna kifo chake pamoja na mmewe Kobe.
Nilitamani ningekuwa na mume wangu Kobe pamoja na mwanangu Gianna hapa, lakini nimechukuliwa baraka zangu nzuri.
Nyota huyu Kobe Bryant, nyota wa Los Angeles Lakers, pia alikuwa ni mtu wa pili ambaye aliweza kushikilia rekodi yake ukimtoa Michael Jordan, aliweza kushikilia rekodi yake. Vanessa Bryant amesema kuwa hawezi kuwaza life, maisha yatakuwaje bila kuwa na wapendwa wake hao.
I can't imagine the life without them. I wish I could kiss them, hug them, and do everything for them.
Vanessa alimaliza kwa kuwashukuru watu wote walioguswa na msiba pamoja na kumwombea.
Thank you so much for lifting up us on your prayers and for loving Kobe, Gigi, Natalia, Vanessa, Bianca and Capra.
Kwa habari na matukio, hii ni easttv. Usisahau kusubscribe, bonyeza kibatani hapo chini, tuwe pamoja.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.